Ili nikupe msaada katika mambo ya makabila, kwa wewe unayonitazama, sijui unaniangalia kupitia Facebook au unaniangalia kupitia TikTok, mimi naweza nikakusaidia kitu kwamba sheria au haki ya upande wa makabila, unaweza ukaliona kabila lako ni ndogo sana, unaweza ukaliona kabila lako halifai, lakini kabila huwa ni kabila tu. Kama unanifuatilia kupitia Facebook, unanifuatilia kupitia TikTok, namba yangu ya simu iko hapo juu, unaweza ukanitafuta tukazungumza vizuri kabisa na tukaangalia ni namna gani kabila lako unaweza ukakaa chini na kuanza kutoa sadaka kupitia kabila lako bila shida yoyote wala bila jambo lolote kutokea, kwa sababu tumekuwa tukiishi katika makabila mengi na unakuta mwanadamu anaishi mfano mpaka mwanaume anaeneza umri wa miaka 20 mpaka 30, lakini anakuwa hajui kama kabila lake zamani lilikuwa linafanya matambiko. Kwa hiyo unakuta anaishi kwa muda mrefu sana huku hajui kama kabila lake zamani lilikuwa linafanya matambiko. Kwa hiyo unakuta wakati anaendelea kuishi, anaendelea kupata shida. Wakati anapata shida, anasahau kwamba natakiwa nirudi kwenye matambiko yangu ambayo kama kabila ndo lilikuwa linafanya matambiko hayo. Kwa hiyo nakushauri, sikwambii ili ukafanye matambiko, lakini nakusihi kama kuna familia yako ilikuwa ikifanya hivyo, jaribu kumuuliza mama yako, jaribu kukaa na baba yako, jaribu kukaa na mjomba wako, tazama vizuri kama kabila lako lilikuwa linajihusisha na matambiko, basi zingatia haya ambayo nakwambia leo, ya kwamba huwezi kufanikiwa, huwezi kupata chochote, huwezi kufanya lolote mpaka ulikumbuke tambiko ambalo ulikuwa ukilifanya wewe. Na tambiko ambalo ulikuwa ukilifanya, ikiwa kama lilikuwa ni la kuchinja, la kumwaga damu, ikiwa kama tambiko lako ulikuwa ukilifanya ni la kuweka chakula pembeni, ikiwa kama tambiko lako ulikuwa ukifanya zamani ni la kutembelea ndugu, basi kama hujaokoka, ninakusihi kufanya tambiko hilo ili ufikie baadhi ya malengo ambayo ulikuwa ukiyahitaji katika maisha yako. Lakini kama unaishi halafu hujui kama ukoo zako au familia yako ilikuwa ikifanya matambiko, utajikuta ukihangaika kwa muda mrefu sana, halafu hautapata majibu, bali utakuwa unapata jambo jawabu dogo linakuja na kuondoka. Basi ndugu yangu, nakusihi na kukushauri, ninakusihi na kukushauri ya kuwa sijakwambia ili uende kwenye matambiko. Nakusihi kama wewe hujaokoka, basi mkumbuke Mungu leo. Lakini pia kama uko mbali na kanisa la aina yoyote, nakushauri tafuta kanisa lililoko karibu yako, ubadilishe maisha yako. Nakusihi tafuta kanisa lilioko karibu yako, basi ubadilishe maisha yako, kwa sababu maisha yanakuja na kuondoka. Leo tulikuwa navyo, alafu kesho hatuna. Baba yako alikuwa hai, lakini leo hayuko hai. Babu yako alikuwa hai, lakini leo hayuko hai. Mama yako mzazi alikuwa hai, lakini leo hayuko hai. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe unayenitazama, nakusihi na kukushauri ya kuwa badilisha maisha yako, mpe Mungu utukufu, mpe Yesu maisha yako, kisha yatengeneze. Achana na kabila hizi, kwa sababu kabila Zinaleta shida sana. Lakini ukishindwa kufuatilia kabila lako mwanzo mpaka mwisho wa kabila lako, mpe Yesu maisha yako, kwa sababu mambo ya matambiko yalikuwa zamani. Sasa nakurudisha, mkumbuke Mungu ili utengeneze mapema, ili ujue ya kwamba hakuna jambo lingine zaidi ya Mungu wa mbinguni. Mungu ndiye ambaye huwa anaweza kufanya jambo likawa kubwa, likawa la kawaida, ukaishi milele na milele juu ya Mungu. Kuhani wako yuko mbele ya uso wako. Unaweza ukaandika kitu unachokihitaji hapo, nami nikakisoma pia nikakufafanulia. Karibu sana, jisikie uko huru kabisa. Namba yangu iko hapo chini, namba yangu iko hapo inazunguka zunguka. Unaweza ukanipigia tukazungumza vizuri, tukaongea vizuri, alafu kisha tukaomba mimi na wewe ili tupate majibu yaliyo sahihi. Asante, karibu sana.